Jojo, huna sababu ya kulia. Hebu pambana huko Dar. Pengine baadaye unaweza kubadilisha kauli baada ya kuona mambo yako yanakunyokea. Cha msingi sasa hivi wewe kaza buti tu, alisema Masonjo kwa maneno rahisi sana. Niliona siwezi kuupata msaada niliokuwa nautaka kutoka kwake. Niliamua tu kumuaga. Masonjo, nakutakia usiku mwema, nilisema, kisha nilisubiria jibu la Masonjo, lakini hakujibu chochote. Nilikata simu yangu na kuanza kulia. Niliona kama Masonjo alikuwa ameniuza katika jiji hili la Dar. Nilitazama begi langu. Nilikumbuka nina 10,000 tu. Tena hata jiji lenyewe silijui kabisa. E malaika wa Mungu, enyi malaika wa mama yangu, naomba mniongoze. Nahisi kushindwa na kukata tamaa kabisa. Mungu, hivi unaniona kweli? Nilisema huku chozi likinibubujika. Ilikuwa mishale ya saa 8 za usiku. Mlango uligongwa. Tena mgongaji aliita jina la Shona. Ilikuwa ni sauti ya mama wa makamo. Alionyesha kuwa na jazba ya jambo fulani, maana jinsi alivyoita. Shona hayupo, nilijibu nikiwa chumbani. Njoo wewe mwenyewe, alisema mama huyo kwa shari sana. Sikumjua wala hakuwa akinijua. Basi niliingiwa na woga. Nilitoka ndani. Shikamoo mama, nilimsalimu kwa adabu sana. Shikamoo mwenyewe. Kama unaona hiyo shikamoo ni mali, basi ikate iweke kwenye sufuria igeuke nyama ya mbuzi. Hivi mnatuchukuliaje humu ndani? Aliuliza kwa shari ile ile. Kwani kuna nini mama yangu? Nilimuuliza, maana woga ulikuwa umenishika. Hebu twende. Alinishika mkono kwa nguvu, akawa ananipeleka njia ya chooni. Aliniingiza hadi chooni. Nini kile? Alionyesha kidole kwenye karo la choo. Ah, yaani kulikuwa na haja kubwa iliyokuwa haijamwagiwa maji. Hizo pombe mnazokunywa sisi tumekunywa kitambo na tukaziacha kwa sababu hazina faida yoyote. Wenyewe mnajiona wajanja, si ndio eh? Sasa safisha hapo haraka sana. Nataka kuoga mimi, alisema mama huyo kwa hasira sana. Lakini mama, mimi ni mgeni hapa na sijui chochote kile, nilijitetea kwa sauti ya chini sana. Mkononi nilikuwa nimeshikilia simu yangu ndogo. Sasa yule mama alinisukumiza nishike fagio. Simu yangu ikaangukia kwenye shimo la choo. Simu yangu, nilisema kwa maumivu makali sana. Simu ile ilikuwa ndio msaada mkubwa kwangu kuwasiliana na Masonjo na watu wengine ambao walikuwa Tabora. Nyo, usinilegezee sauti, hebu fanya usafi faster, alisema mama huyo kwa jinsi alivyochukia. Ilinilazimu haraka kushika fagio. Mama huyo alitoka nje. Macho yangu yalijaa machozi ya maumivu makali. Niliwaza ndani ya akili yangu, haya ndio maisha gani jamani? Ni bora ningekufa njaa Tabora. Mama, umeniacha. Unaona sasa yanayonikuta mwanao, nilijisemea huku chozi likizidi kunibubujika. Nilifanya usafi nikiwa nalia hadi nilipomaliza. Kisha nilitoka. Subiria hapo hapo. Kama umesafisha vizuri, subiri kwanza nikakague, alisema mama huyo, kisha aliingia kuangalia. Baada ya sekunde chache alitoka. Bahati yako wewe. Haya sepa, alisema. Nilimwogopa mno.
Ilinibidi haraka nishike njia ya kurudi ndani. Nyuma nilisikia sauti yake akicheka, kisha alisema, "Mjini shule." Jamani, niliumia sana. Moyo ulimwaga chozi la damu lenye maumivu. Nilikuwa msichana mpole sana ambaye sikuweza kujibishana na mtu yoyote yule. Nilipofika chumbani, niliongeza kilio. Chozi lilinimwagika nikiwa nimejitupa kitandani. Jiji la Dar liligeuka kuwa chungu sana, hasa kwa upande wangu. Kabla hata sijatulia, nilisikia tena mlango ukigongwa. Niliogopa sana. Nilijifuta chozi haraka haraka, kisha niliuliza, "Nani?" Niliuliza kwa sauti ya upole mno, tena iliyojaa uoga. "Fungua wewe." Nilisikia sauti ya mdada mmoja ambaye tulimwacha akiwa amelala asubuhi. Ilikuwa ni sauti iliyoambatana na ulevi. Mara moja nilienda kumfungulia. Ile nafungua tu nilikutana na tusi la nguoni. Tena aliyotukanwa alikuwa ni marehemu mama yangu. Maskini ya Mungu. Malaya wewe, unajiona mzuri ndio ufungue mlango eh? Alisema yule dada. Nilichukia, kisha nilienda chumbani. Wala sikutaka kujibishana naye. Alikuwa ameongozana na mwanaume. Wote walikuja chumbani. Yaani kilichonikausha kilio changu kilikuwa ni kitendo chao cha kuondoa nguo zao zote kisha kuanza kufanya mapenzi mbele yangu bila hata aibu. Sikuweza kuwavumilia. Niliamua kutoka chumbani. Kelele zao zilikuwa za juu, hata sebuleni niliona hapakuwa salama kwangu. Nilienda nje kabisa. Ndani ya muda mfupi nilikutana na matukio yaliyoniacha kinywa wazi. Mambo ambayo nilikuwa nikisimuliwa na watu kuwa wameona katika filamu, ndiyo niliyokuwa nikiyashuhudia kwa macho yangu. Nilitamani sana kumpigia simu Shona nimueleze, maana angalau yeye alikuwa tukiiva chungu kimoja. Lakini ndiyo tena simu ilikuwa imeingia chooni. Nilikaa nje kwa zaidi ya masaa 2 nikiwa nalia tu. Baadaye nilirudi ndani. Palikuwa pametulia. Basi nilifunga mlango kisha nikajilaza kwenye kochi nikiwa nimevalia zangu dera. Sijui hata ilikuwa ni saa ngapi. Nilishtuka tu, nilihisi mkono ukichezea makalio yangu. Nilipoamka nilimwona yule mwanaume ambaye alikuja na yule mdada. Nilimuuliza, "We nani na unataka nini?" Niliuliza huku nikiwa nimejaa uoga. Uoga wenyewe ulikuwa kwenye kifua changu. Nilijisogeza nyuma kabisa ya kochi. Shh. Alinipa ishara kuwa sipasi kusema chochote kile. Alitoa kisu akaniambia, "Ukipiga kelele na kuchoma kisu sasa hivi." Alisema, akawa ananionyesha na ishara jinsi atakavyonichoma hicho kisu.